Hali si hali tena nchini Tanzania, mambo yanazidi kuchacha, mambo yanazidi kuharibika, na hili linanikumbusha wimbo fulani ambao unasema bado mapambano, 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 ndio nasaba au hashtag inayotumiwa pale nchini Tanzania na kundi au vuguvugu la vijana wa Gen Z ambao wamesema wataendeleza mapigano dhidi ya serikali. Kiukweli Waswahili hawakukosea waliponena kwamba siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Nimeanza kuamini semi za mchanganuzi fulani wa masuala ya kisiasa aliyesema Mama Suluhu Hassan hatotoboa miaka 5.
Let me tell you, there's no way Suluhu will finish 5 years. Mark that some diary somewhere in your. There's no way she will finish 5 years. You
Kabla nikufahamishe yale ambayo yamejiri, ningekuomba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika channel hii, like and also share. Kabla niendelee, hebu sikiza kanda hii ya video.
Gen Z, maandamano mnayoyapanga tarehe 9 Disemba, hamkosei, mko sahihi. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kurudi nyuma, lakini naombeni muhamasishe maandamano ya amani, muhamasishe kila mtu atoke na bango lake, muhamasishe yasiyo maandamano ya Gen Z tu, yawe maandamano ya nchi nzima. Lazima tuonyeshe resilience, tusikubali kutii, lakini tuhamasishe amani kwenye maandamano ya tarehe 9 Disemba. Amani na mabango, kila mtu lazima atoke, usitoke mikono mitupu. Kuna muda kuanzia sasa hivi mpaka huo muda, kila mtu atengeneze bango lake, aliweke sehemu safe kwa ajili ya hiyo siku. Hatutokubali, hatuwezi kukubali. Ni hayo.
Wacha niwape usemi kidogo. Unajua kitu ambacho watu wanazungumza huwa na athari kubwa sana kwa maisha ya binadamu. Kwa mfano, nimekuwa nikipitia sana arafa, jumbe za Watanzania na wanaulimwengu kwa ujumla, hawamtakii mazuri Mama Suluhu. Wengine wanasema wacha nyongwe, wengine wanasema anafaa apelekwe ICC, wengine wanasema huyu mama ametuharibia Tanzania tuliyoijua kuwa taifa ambalo ni la amani, utulivu na upendo. Vuguvugu la Gen Z, vijana haswa, wamechangia pakubwa katika kuleta mwangaza Afrika. Huu ni mtindo ulioanzishwa na vijana wa Kenya, Nepal, Madagascar ambao walifanya maandamano makubwa yaliyosababisha madhara makubwa na kuleta mageuzi katika serikali tawala. Licha ya kwamba Mama Suluhu ameonekana kulegeza kamba na msimamo wake dhidi ya vitendo vyake viovu, bado Watanzania wanahisi kwamba mambo bado na hawezi wakamsamea. Kwa nini? Alimwaga damu, akaua ndugu na jamaa na wengine wakatekwa nyara. Well, tarehe 9 mwezi wa Desemba mwaka huu, vuguvugu hilo limepanga mega demonstrations, yani maandamano makubwa zaidi. Siku hiyo ndiyo kaski iliyotengwa pale nchini Tanzania kusherekea the Independence Day, yani siku na kipindi ambapo taifa hilo lilipata uhuru wa kujiongoza. Kinachowakera wengi zaidi, leo hii nimetazama gazeti nikaona kwamba wabunge hakuna opposition. Bunge la kitaifa lilifanya vikao pale kwa mara ya kwanza, lakini kwa sababu Mama Suluhu alitenga vyama pinzani, hakuna chama pinzani kilichowasilishwa pale na mbunge hata moja. Hii inaonyesha utawala wa kimabavu.
Mama Samia Suluhu Hassan, chama tawala kina wabunge 112 out of 115. Taifa linaelekea wapi? Ndo maana ndiposa Gen Z wamesema hatutishwi na hatubanduki. Tunaendeleza itikadi yetu ya maandamano, tunaendeleza nasaba yetu ya na Suluhu must go hadi mwisho. Wameshajitoa muhanga. Ukiona mtu amejitoa muhanga, wewe jua hali yako si nzuri. Kwa hiyo mtazamaji wangu, Mama Suluhu Hassan anatuhumiwa kwa mambo kadhaa. Anatumia vyombo vya dola vibaya, mifumo ile ya uchaguzi, yani kujipendelea. Hebu tazama kanda hii ya video. Kuna baadhi ya viongozi marais Afrika ambao wameamua kusimama kidete na Tanzania, na hawa ndio viongozi ambao tunahitaji. Kile kitakacho tokea tarehe 9, nakwambia hata haya maandamano yaliyotokea tarehe 29 mwezi uliopita, yale yalikuwa kionjo. Hebu sikiza rais huyu alivyosema yeye hamtambui kabisa Mama Suluhu kwa sababu hakuchaguliwa kwa haki na uhuru.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumeendelea kuibua shutuma kutoka kwa viongozi barani Afrika. Wa hivi punde ni aliyekuwa rais wa Botswana Seretse Ian Khama ambaye amesema kwamba uchaguzi huo ni balaa, sio suluhu kwa watu wa Tanzania.
The recent election and what transpired, the killings around that election, I for one do not recognize the person who was inaugurated as the president.
Sijui Mama Suluhu atatumia mbinu gani kubadilisha mitazamo hasi ya vijana kwa utawala wake hadi iwe mitazamo chanya, positive, kwa sababu vitendo vyake, tabia zake, tabdila zake, mienendo yake haiambatani kama kiongozi mwadilifu, kiongozi anayejali maslahi ya wananchi, kiongozi anayependa watu wake. Na hapa ndipo laana inatokea. Lisemwalo lipo, kama halipo laja. Mama Suluhu ameweka mkono ndani ya mdomo wa simba. Watarajia nini? Mambo mazito yanaendelea, yataenda kuhappen kwa ndugu zetu jirani. Kwa hiyo ikiwa wewe ni Muganda, Mkenya, Mwethiopia, Somalia, tafadhali unapotazama kanda hii, unapoona ndugu zetu jirani wa Tanzania, tuwaombee, tuwaweke katika misa ya maombi, angalau Mama Suluhu asikize na aongoze watu kwa uadilifu. Asiwe kiongozi mnafiki jameni. Kuwa mtu mzuri si kitu ambacho kitakukost, na vile vile kuwa mtu mbaya ni laana unajiletea taabu ambazo zitakusumbua maishani mwako. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwa comment section. Vijana wamepania na kusema this time round lazima watafika Ikulu, wavamie pale na waingie jinsi vijana wa Kenya walivyofanya kipindi waliingia katika makao makuu ya bunge. Unatarajia nini? Maandamano haya yatakuwa successful ama Suluhu ataendeleza itikadi yake ya kuua, kupiga risasi na kuua vijana holela holela na kuwachinja kama mbuzi na kuku? Takuwa na matukio mengine zaidi. Ni hayo tu kwa sasa kwa leo. Nawashukuru sana kwa support ambayo mmeipa channel hii. Wacha Mwenyezi Mungu akawabariki. Tupatane wakati mwingine. Kila la heri.